Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu waandishi wa habari, karibuni katika ofisi zetu hapa BAKWATA makao makuu, na hakika nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa kuweza kufika, kuweza kuwa daraja zuri la kufikisha ujumbe ambao tunautaka kwa wafuasi wetu na wananchi wa Tanzania. Press release hii ambayo ninaisoma hapa inaeleza msimamo wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA juu ya hali ilivyo hapa nchini. Nchi yetu ya Tanzania imekumbwa na joto la mjadala juu ya utekwaji wa watu na mauaji ya baadhi ya watu hao, mjadala ambao umewapa taharuki wa Tanzania wengi, taharuki ambayo inaweza kuwafanya baadhi ya Watanzania kuyumba na kuhatarisha amani ya nchi yetu. Ufuatao ni msimamo wa Uislamu juu ya hali hii na maelekezo yanayotakiwa kuzingatiwa na kila Muislamu nchini. Moja, Uislamu haukubaliani hata chembe na utekwaji wa watu na mauaji yanayotokea nchini kinyume cha sheria. Vitendo kama hivi ni kinyume na amri za Mungu na vinaweza kuharibu amani ya nchi yetu. Baraza linakemea vitendo hivyo na kutaka vikome kwa maslahi makubwa ya usalama wa nchi yetu. Mbili, katika juhudi ya kukomesha tabia hii mbaya iliyojitokeza, Watanzania wanatakiwa waongozwe na hekima za hali ya juu na utawala wa sheria. Juhudi zozote za kutatua tatizo hili zisipoambatana na hekima na utawala wa sheria hazitoisaidia nchi yetu, bali itaiingiza nchi yetu katika janga kubwa zaidi kuliko hili tunalotafutia ufumbuzi. Kwa hiyo si busara hata kidogo kufanya hivyo. Tatu, dini yetu ya Kiislamu inamwasa Muislamu kutozolewa na mikumbo inayozuka au kushika misimamo inayokwenda kinyume na misingi ya dini yake, kama vile kumilikiwa na hasira au kutoa hukumu ya jambo kabla ya kulihakiki. Hivyo BAKWATA inawataka Waislamu wote kuhimiza kwa njia za amani uchunguzi wa kweli na uhakiki ufanyike na hukumu ya haki itekeleze kwa watakaopatikana na hatia juu ya makosa haya mabaya yaliyowakera Watanzania. Kwa kuwa nchi yetu ya Tanzania, nne, kwa kuwa nchi yetu ya Tanzania ina mila na desturi zilizoifanya iwe na sifa nzuri ya maelewano inayoitofautisha nchi yetu na nchi nyingine za Afrika Mashariki na Kati, si busara hata kidogo kuamua kuiga nchi nyingine zilizowahi kutatua migogoro yao kama hii kwa njia ya machafuko ya maandamano. Fujo yoyote ile ni uchafu, na siku zote uchafu husababisha machafuko zaidi, na kamwe hatuwezi kurudisha usafi na amani ya nchi yetu kwa njia ya uchafu. Tano, Muislamu hatakiwi hata kidogo awe chanzo cha kuchafua utulivu na amani yetu. Kwa mujibu wa Qurani, mtu yeyote anayechangia baya lolote atambue kuwa atabeba dhambi ya madhara yote yatakayotendwa na yoyote aliyevutika na uhamasishaji wake, na atawajibika kwa madhara hayo kaburini kwake na kesho siku ya Kiyama ataposimama mbele ya Mola wake. Baraza linahimiza serikali na vyombo vyake. Hii ni namba 6. Baraza linahimiza serikali na vyombo vyake kufanya uchunguzi wa haki na kina kuwabaini waovu wote haraka ili haki itendeke na ionekane wazi kwa watu kuwa haki imetendeka. Kufanya hivyo kutazidi kujenga imani baina ya serikali na raia wake. Kwa upande wa pili, inawataka wananchi wote wasitolewe nje ya reli ya hekima na busara na utawala wa sheria, na kamwe Wasimilikiwe na ghadhabu. Ghadhabu siku zote haina macho. Kama wahenga walivyosema, hasira ni hasara. Nane na mwisho, tunamwomba Mola wetu katika kipindi hiki chenye utata asiongoze nyoyo zetu na akili zetu, vyama vyetu, viongozi wetu wote wa juu hadi wa chini. Tuione haki katika vazi lake la haki na turuzuku kuifata, na tuione batil na upotofu katika vazi lake la batil na aturuzuku kuuepuka na kuukomesha. E Mungu, ibariki Tanzania. E Mungu, dumisha amani ya nchi yetu. Mwisho wa tamko langu ni mimi Sheikh Hassan Chizenga, katibu wa Baraza la Ulama, kwa niaba ya Mufti wa Tanzania.
Unaangalia Al Kheri Online TV.